Washindi wa pili Simba wakivalishwa medali na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Idi. Wanachukua medali za fedha, lakini pia kitita cha shilingi milioni 10. Hawajatoka kapa, ni wakati mzuri sana. Adam Salamba hakuwa na mashindano mazuri sana. Asante Kwasi kwa kiasi chake amekuwa na mchango. Yusuf Mlipili akicheza vizuri katika nafasi ya ulinzi, lakini akifunga goli pekee la Usimba. Musa Hassan Mgosi, nahodha wa zamani wa Simba. Haruna Niyonzima ndo wa mwisho katika orodha ya kikosi cha Simba. Hapa baba, hakuna kwenda benki hapa. Milioni 10 Simba anatoa medali za fedha vile vile. Wanapanda sasa Hassan Mwasapili, Salimini Idi Hoza, Donald Ngoma. Wale mashabiki wanataka mkono. Obrey Chola Chirwa, bila shaka ni furaha kwao na wataendelea kujivunia kwa kutoa mataji matano, lakini kubwa ni mara tatu mfululizo, na kombe hili watakapokabidhiwa moja kwa moja wanalitoa jumla jumla. Enoki Ata milioni 15. Agrey Morris washindi wa kwanza ama mabingwa wa kombe la Mapinduzi. Salma Abubakar Salum yuko pale akwambia, kaka, mzigo huu naupokea mimi. Hicho ni kitita cha shilingi milioni 15 wanapokea Azam Football Club, na Balozi Seif Eid, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, anampa Agrey Morris kombe lile ambalo wanalitwaa jumla jumla. Azam Football Club mabingwa wa kombe la Mapinduzi 2019, mabingwa mara tatu mfululizo, mabingwa mara tano. Wachezaji wa Azam wanaungana pale, ni Azam Football Club tena ni Azam FC, bingwa mara tano wa kombe la Mapinduzi, bingwa mara tatu mfululizo 2017, 18, 19. Wanarejea na kombe moja kwa moja Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hassan Mwasapili akitwaa taji la kwanza akiwa na Azam, lakini pia ni kombe lake la kwanza kubwa la kandanda toka akiwa Mbeya City na sasa yuko Azam Football Club. Salmin Idi Hoza naye ni kombe lake la kwanza akiwa na kikosi cha Azam kama ilivyo kwa Nicholaus Wadada. Wanachukua picha nzuri, Azam wakiwa ndo mabingwa sasa, Simba wakiwa wamepoteza mchezo wa fainali. Yote hii ni kufurahia mafanikio walioyatoa kwa miaka mitano. Donald Dombo Ngoma kwa mara ya kwanza akiwa amebeba taji na Azam.